Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, Myahudi huyu ambaye kwa kweli historia itamkumbuka Zelensky. Yaani tukiachia mambo yote ambayo yametokea sasa hivi tangu vita vianze, tukiachia mambo yote ya kwamba sisi ni wanazi, sisi ni wafuasi kindakindaki, wafuasi wa mtaalam ama jasusi wa zamani, namzungumzia Vladimir Putin. Lakini ni wazi kwamba Zelensky pia jina lake litakumbukwa na katika vitabu, manake vile vitabu vya kihistoria lazima jina la Zelensky liwepo kabisa pale kwenye ukurasa wa mbele kabisa, lazima liwepo kwa sababu moja tu, Zelensky ameshiriki kikamilifu. Zelensky ameshiriki kikamilifu na pia vile vile pia, maana unajua shida ni ile mwanzo kwamba tulimpuuza na tulimdharau. Hatukumpuuza kwa bahati mbaya. Hatukumdharau kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu tunafahamu vyema kwamba Zelensky hakuwa na uwezo wa kuingia vitani na Urusi kulingana na historia ya nchi yake hiyo na uwezo wa kijeshi wa nchi hiyo na isipokuwa ni wazi kwamba tu kwamba Zelensky mwenyewe kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana, ni Myahudi wa michongo michongo na Marekani yupo anamkingia kifua. Lakini hata kama, kwa sababu tumeona viongozi wengi sana ambao katika historia ambao wamekuwa wakipewa sapoti ama wakiungwa mkono na Marekani, tuna viongozi wengi sana walifeli, hawakufanikiwa kabisa, kwa sababu Marekani mara nyingi yeye huwa anataka mambo yake yaende vile anavyotaka yeye, na huo ndio tofauti, na hapo ndipo ugumu unapokuja, kwa sababu anakuwa anataka mambo yake yaende vile anavyotaka yeye. Kwa maana nyingi Marekani analazimisha sana ama anatumia nguvu kubwa sana, kwa sababu mara nyingi Marekani anatumia nguvu kubwa, anatumia pesa, ushawishi wa shirika, kwa sababu anataka mambo yake yaende vile ambavyo anavyotaka yeye. Sasa ukiangalia baadhi ya maeneo, ukiangalia baadhi ya matukio kadha wa kadha, kwa maana kwamba viongozi wengi sana ambao wamekuwa wakiungwa mkono ama wakipewa sapoti na Marekani, viongozi wengi mwisho ulikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo ni historia inasema hivyo, kwa sababu katika mataifa zaidi ya 85 ambayo Marekani mwenyewe amewahi kufanya uvamizi, kuvamia mataifa hayo, inasema kwamba hakuna taifa hata moja ambalo Marekani alifanikiwa kushinda katika hivyo vita. Tumeona pia amewahi kupandikiza vibaraka wengi sana, wengi sana duniani, kapandikiza vibaraka. Vibaraka hawa anawapandikiza kwa maslahi yake mwenyewe, pesa makaratasi, hasara roho. Wanasema Waswahili kwamba pesa ni makaratasi, afu hasara ni roho. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba yeye anamwaga hela tu. Anamwaga hela tu. Angalia kilichomtokea ndugu yetu, nani anaitwa huyu ndugu yetu Jonas Malheiro Savimbi. Jonas Malheiro Savimbi alikuwa ni mmoja kiongozi ambaye ni mpigania uhuru wa taifa la Angola. Jonas Malheiro Savimbi. Na tunakumbuka Savimbi pia akaja akaanzisha vita vya wenyewe kwa wenyewe hapo Angola kwa sababu tu ya uchu na uchungu wa madaraka. Yaani uchu na uchungu wa madaraka, ikabidi Savimbi aingie polini. Aliyemsupport nani? Ni Marekani. Lakini mwisho wa siku vita vile vya Angola vilichukua miaka karibia miaka 22. Vita vya wenyewe kwa wenyewe. Watu zaidi ya 300,000 mpaka 600,000 waliaga dunia hapo Angola. Amani haikuwepo. Mwisho wa siku Savimbi hakuweza kufanikiwa na vita vile, alishindwa, na mwisho wa siku Savimbi akaishia kuuawa ama kupigwa ama kulimwa risasi mwaka 2022. Na ukirudi nyuma tena katika historia utagundua kwamba hata vita vile ambavyo Urusi, Marekani alishiriki vita vya Iraki. Historia haiweki sawa, lakini vita vya Iraki hakuna vita ambavyo Wamarekani wengi walinyongwa kama kwenye vita vya Iraki. Vita vya Iraki Wamarekani wengi sana walinyongwa sana sana sana. Yaani hakuna sehemu ambayo Wamarekani wengi walinyongwa kama vita vya Iraki. Na mpaka wanawake wakina mama Wajane wakawa wanaandamana nchini Marekani, wakawa wanaandamana kwamba watoto wao watoke. Kwa ndugu yangu na wananzengo wote wanaotufuatilia ni kwamba Marekani amefanya mambo mengi. Angalia pia, angalia upande wa nenda mbali zaidi wale ambao ukienda Mashariki ya Kati, angalia hapo Afghanistan. Afghanistan amekaa pale miaka zaidi ya 21, umri wa mtu mzima, anasupport na mwaga hela, ametumia zaidi ya bilioni 5, lakini bado Afghanistan wa Taliban walifanikiwa kuchukua nchi. Kwa hiyo ukiangalia Marekani hajawahi kufanikiwa, hajawahi kufanikiwa. Na hata ukiangalia pia historia ya rudi nyuma, achana na Afghanistan, nenda kwenye upande wa hapo Palestina hapo vivyo hivyo. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye upande wa taifa la Ukraine, kwa upande wa Volodymyr Zelensky, hata Zelensky mwenyewe mpaka sasa hivi maana ni kwamba hali imekuwa ni mbaya zaidi kwa upande wake, mbali na kwamba anasapotiwa na kuungwa mkono na manyang'au ama wahuni Marekani, lakini bado Zelensky mwenyewe yupo katika hali mbaya sana vitani. Na kwa sasa hivi ameshikwa na hasira. Kwa sasa hivi Zelensky amevurugwa sio kidogo, kwa sababu Zelensky mwenyewe kwa sasa hivi anasema kwamba sasa hivi naye anataka aende akapiganie, yani anataka aende kinguvu akachukue majimbo ya Urusi. Zelensky huyo ameshachafukwa na roho, amechafukwa na nafsi, hafai, yuko hapoi wala haboi. Zelensky amesema kwamba na yeye sasa anakwenda kuiba, anakwenda kuchukua majimbo ya Urusi yale ambao yako mpakani mwake yeye na Ukraine, anakwenda kuyachukua Zelensky. Na ndio maana aliomba apewe drones 3000. Aliomba apewe drones 3000. Unaweza ukaimagine mtu anaomba drones 3000. Aliomba apewe drones 3000 ili na wewe apate uwezo wa kuichakaza Urusi, kuvichakaza vijiji vya Urusi kuwa kama chapati. Na cha ajabu, mwanzoni tulikuwa tunaona kabisa wazi kwamba Zelensky ameshambulia Crimea, tunashangaa. Zelensky ameshambulia nani vijiji vya Urusi, tunashangaa anawezaje? Zelensky ameshambulia si wapi? Zelensky hajaacha pia kutushangaza. Mbali na kwamba yeye ndo anakufa zaidi, watu wake ni kama vile kawatoa kafara, kipigo pale nchini Ukraine akiishi, na yeye mwenyewe pia achoki, bado anaomba misaada akiamini ya kwamba ipo siku ataweza kushinda vita, lakini hali yake ni mbaya. Kwa hiyo ni wazi kwamba Zelensky naye pia na hana mpango wa amani wowote ule. Ameenda nchini Vatican kuonana na Papa, lakini ni wazi kwamba Zelensky hafikirii kuingia meza moja, hafikirii kwenda kuyazungumza na Vladimir Putin, isipokuwa Zelensky ameamua kwamba kama mbwai na iwe mbwai, ukimwaga mboga na mwaga samaki, yani kama mbwai na iwe mbwai. Ameamua sasa yule iwe hivyo kwamba mwanajeshi kamili anafia vitani, ila awe makini, anaweza kaja akapigwa risasi. Kwa sababu kichapo ambacho Urusi anakitoa ni kichapo ambacho hatujawahi kukishuhudia tangu vita vya pili vya dunia. Hatujawahi kushuhudia. Kile kichapo ni kichapo cha kipekee sana, na historia itaandika yani kwa udambu wa kipekee, sababu unaambiwa Urusi hawatoi nafasi, hawapumziki hata dakika moja, hawapumziki hata sekunde moja. Ni kichapo juu ya kichapo, kichapo juu ya kichapo, yaani ni mabomu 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 mabomu. Sasa hali kidogo, hali sio nzuri sana, hali ni mbaya sana sana kuliko ambavyo vile wengi ambavyo tunavyofikiria, kuliko ambavyo huku wengine wetu wote wengine huku tunasikiza kwenye BBC, sijui Al Jazeera, lakini ile hali halisi ya kile ambacho kinaendelea pale nchini Ukraine wengi hatufahamu, ila kwa ambao wako kule, kwa jinsi mazingira yanavyoonyesha ni kwamba hali pale Ukraine inatisha. Wewe imagine kwa siku kama ni nchi watu 50, 100, 200 wanakufa, watu 50, 100, 200 buku wanakufa kwa siku moja tu, au kwa wiki wasanga watu wamekufa 3000 au watu 2000 kwa wiki, kwa mwezi watu 4000, 5000, 10,000 wamekufa. Mambo sio yani, manake vita visikie tu, vita visikie tu, vita sio vya shangazi yangu mimi, vita vina mambo mengi. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo sio mazuri sana. Mimi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, niwashukuruni wote, niseme asante sana.